Ndugu zangu wa Mkololo, nawaomba sana ndugu zangu wa Bariadi, amkeni, amkeni. Msipoamka umasikini na nyie utakuwa ni baba mdogo na baba mkubwa. Hamtoachana na umasikini, hamtoachana na umasikini. Leo pamba iangalieni, pamba. Na angalau alipita mwanaume hapa anaitwa Magufuli, akaipandisha juu, pamba ilifikia shilingi 2000, uongo, mpaka 2000 na kitu. Leo bei ya pamba, Magufuli naye maskini, bwana ametoa, bwana ametoa, aliowaachia hawana tena huruma na Wasukuma, pamba yenu inazidi kudidimia, hawajali. Nipeni nchi nikainyoshe hii, nivae viatu vya Magufuli, nipeni, nipeni vijana wenzangu, nipeni nchi hii. Nchi inanyooka, hii nchi inanyooka. Ninawaambia kwamba leo dunia inahitaji pamba. Serikali badala ya kuacha Wasukuma hawa, Wanyantuzu hawa wapambane bei kubwa, serikali ndio inakuwa dalali wa pamba. Hatimaye leteni basi bei nzuri, wanashusha bei, wanashusha bei. Haya pamba basi mmeiua, mmejituma kwenye mbaazi, mmejituma kwenye choroko, mmejituma kwenye dengu, tuachieni tuuze kwa bei nzuri. Serikali wakaona Wasukuma hawa na Wanyantuzu hawa tukiwaachia watakuwa wajanja, wakiwa wajanja tutashindwa kuwatawala. Wamejiletea na udalali mpaka kwenye choroko. Hii serikali inayotafuta mpaka choroko, choroko. Lini mtakwamuka kimaskini? Lini jasho lenu litawasaidia? Lini? Nawaombeni, nipe nchi. Mimi nimesema, mimi nimesema na nimesema, na wakati mwingine nikiwaambia watu wanafikiri utani. Ninawaambia nchi hii niko tayari kuchapa kazi inyooke. Vijana wa nchi hii waishi kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu ameikusudia. Mama zetu muishi kwa upendo Mungu aliyokusudia. Wazee wetu muishi kwa upendo na furaha Mungu aliyokusudia. Uwezo huo nchi hii inao. Tumekosa viongozi wenye dhamira. Tumekosa viongozi wenye nini? Ndio maana yule mwanaume alipopita hapa nchi ilinyooka hii. Nipeni. Nawaambia Wasukuma, nipeni nikawarudishia heshima ya nchi hii. Nipeni. Tunaweza. Nimesema miaka 5 nitakayokaa madarakani ninakwenda